Hapa katikati uliposti picha huko studio na Zuchu.
Na Zuchu, yes.
Kuna kazi gani ambayo inaendelea au watu wategemee nini kutoka kwa B2K na Zuchu?
Kwanza mimi niseme Zuchu ni sister yangu, lakini pia tulikuwa siku ile tulikutana studio, nakumbuka ilikuwa kwa Moko. Kitu ambacho nilifurahi kuona Zuchu alivyoingia akasema, "Hey, B2K," akaanza kuimba nyimbo zangu. Nikafurahi nikasema, kumbe kazi zinaenda na watu wananisikiliza.
Okay.
Yes.
Na muziki mzuri pia ninaujua. Kwa hivyo imekuwa kama ni chance ambayo nimeonyesha nimejiexpress katika nyimbo ya nani ya B2K. Ni msanii mzuri, anaimba vizuri sana.
Okay.
Mimi binafsi namkubali.
Okay.
That's why nikavutiwa nikaweza kuimba. Mimi huwa napenda kuwa na vibe zangu nikiwa katika gari.
Na Rayvanny, kuna mchongo wowote ambao labda mlishawahi kuzungumza kuhusiana na muziki wako, kwa sababu sasa hivi Rayvanny ni CEO wa Next Level Music na anajua uwezo wako na umekuwa ukikutana naye mara kadhaa kwenye tour tofauti tofauti.
Yes.
Mshawahi kukaa mkazungumza kuhusiana na muziki wako?
Mtazamaji, unaambiwa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka ukanda wa Nyanda za Juu Kusini B2K kwa sasa ndiye msanii ambaye anaangaliwa zaidi na timu kubwa za upinzani wa kimuziki nchini Tanzania, yani timu ya WCB chini ya Diamond Platnumz na timu ya Kings chini ya mtaalamu mwenyewe ALIKIBA. Unaambiwa kuna fununu pia hata timu ya Konde Gang inamtizama kwa jicho la tatu msanii huyo ambaye anaibukia kwa kasi sana baada ya kutamba haswa na kibao chake cha Dimaya, lakini pia akaja kutoa ngoma ya Tunaendana, lakini pia akatoa ngoma moja na msanii Beka Flavour. Unaambiwa msanii huyo ambaye kwa sasa yuko chini ya meneja mbunge wa jimbo la Makambako Ja People Deo Sanga. Unaambiwa msanii huyo B2K Baraka ni msanii ambaye ana umri mdogo zaidi, kwa hivyo kujiweka kwenye nafasi ya kuweza kukaa kwenye tasnia kwa muda mrefu zaidi.
Umeona kama
Mimi nataka nijue sasa, kwa sababu ulikutana na ile ngoma pale kwenye mtandao, ukapata nafasi ya kuimba, hujafikiria labda kama mshikaji akidondoka apate nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Unforgettable Tour bwana B2K pale adondoke, inakuwaje hii?
Naomba hata mnisaidie wananchi. Niteni. Niteni.
Tumuite.
Kijana huyo ambaye alianza muziki zamani kidogo, lakini imechukua muda mpaka kuja kufikia kupata mafanikio ya kimuziki. Kwa sasa anafanya vizuri zaidi katika tasnia ya muziki. Sasa nikuambie siri kubwa kwa nini wanamtaka. Unaambiwa B2K kwa mara ya kwanza alikutana na Zuchu. Zuchu akaonyesha kabisa kumkubali na kuappreciate kwamba kijana huyu yuko na kipaji. ALIKIBA alienda mbali zaidi ambapo alionyesha kumkubali moja kwa moja, na ALIKIBA alieleza kwamba yeye ni shabiki wa B2K, ambapo pia alionekana akiziimba nyimbo za B2K na kuzisikiliza kwenye magari yake. Jambo hilo pia limekuja kuthibitika baada ya kugundulika mwamba mwenyewe Simba Diamond Platnumz Dangote Mondi Chibu, naye ameonekana kuwa mara kadhaa akizisikiliza nyimbo za mtaalam B2K. Lakini zaidi funga kazi ni baada ya watu kuja kumfumania bwana Harmonize akisikiliza nyimbo ya mtaalam B2K akiwa ametulia maeneo ya bichi ya Sea Cliff. Hiyo ikafanya moja kwa moja watu kuanza kutafiti nini kinaendelea. Baada ya kufanya tafiti ikagundulika kumbe timu zote hizi zinamendea kijana na wanaangalia namna ya kuweza kumpata na kumweka chini ya lebo yao. B2K ni msanii ambaye kiuhalisia ana kipaji cha aina yake, ana sauti ya aina yake na uwezo wa kipekee. Kama akibahatika kuingia kwenye timu kubwa zaidi, basi ana uwezo na kuwa na fursa kubwa zaidi ya kuonyesha uwezo wake katika kiwango cha juu zaidi. Unaambiwa unahitaji kuendelea kupata udaku wa aina mbalimbali, gonga like na subscribe, lakini pia